Wa shilingi milioni 10 kutoka benki na kuweka nyumba yao kama dhamana. Hili lilikuwa jambo ambalo hakuwa na habari nalo hadi mume wake alipoondoka ghafla na kuelekea kusikojulikana, akimwacha na watoto na mzigo wa kufahamu ukweli huu mchungu.
Nilipata taarifa kwamba mume wangu amechukua mkopo benki ya Access. Nilifuatilia ule mkopo na nikapata uhakika kwamba ni kweli alichukua milioni 10. Niliandika barua nikaenda hadi ile benki ya Access.
Na HiiHapa kutoka Mwananchi.
Nikaambiwa ni kweli amechukua mkopo na benki wana mataza.